Subiri subiri kwanza watu watoke nje.
Usiegemee nguo, usiegemee nguo. Nyanyuka, nyanyuka, usiegemee nguo baba.
Kona raha gani?
Unaelewa? Au uelewi? Mimi sijapiga ujue hawa. Hebu twende. Sijapiga. Fungueni geti.
Hawajaguswa sana toka nje wazima rafiki yangu.
Tayari ushatushika.
Mambo ya wizi hayafai. Wewe msubiri, hilo jicho si ndo tunalitaka, hili jicho si ndo tunalitaka. Acheni tabia ya wizi, wizi haufai jamani. Wizi haufai jamani. Acheni.
Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hizo ni purukushani ambazo zimetokea Kariakoo baada ya wamama wawili kukamatwa wakiwa wanaiba katika moja kati ya maduka ya vijora na madera huko Kariakoo. Kama nilivyokuwa nikizungumza, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku kadhaa zilizopita tulizungumzia hii topic kwamba hawa mama ni nini ambacho hawa mama na wadada sasa hivi wameibuka kwa kiasi kikubwa sana kwenye hili wimbi la wizi. Wamekuwa wakiiba sana katika maduka ya watu huko Kariakoo, kitu ambacho kimefanya watu wawe na ghadhabu kweli kweli. Wafanyabiashara mbalimbali wenye maduka ya vijora huko Kariakoo wamekuwa wakikutana na hizi kero kwa muda mrefu, kitu ambacho kimefanya ustahimilivu wao umepotea. Yaani hiyo ni wazi kabisa kwamba ustahimilivu umewapotea, yaani wameshindwa kabisa kuvumilia swala hili, na ni kitu ambacho kiukweli kinaonekana kabisa kutokana na kwamba watu wengi sana wamekuwa wakilalamika huko Kariakoo kwamba wamekuwa wakiibiwa nguo lakini pia vile vile sio tu kwamba wamekuwa wakiibiwa nguo, wamekuwa wakiibiwa vitu vingine tofauti tofauti wakiwa dukani, mpaka simu za wauza maduka zimekuwa zikiibiwa na baadhi ya watu ambao wameamua kufanya biashara za watu kama kitega uchumi. Kwa hiyo hawa mama bwana wamedakwa na wamepigwa, wamepigwa vizuri tu, wamepigwa mno. Ni jambo ambalo linasikitisha, lakini ukifikiria pia hasara ambayo hawa wafanyabiashara wanayopitia, basi utakuwa unaelewa kwamba ni vitu ambavyo vinaeleweka nadhani, kwa sababu hii sio mara ya kwanza, hii ni kama video ya tatu hivi na kuonyesha ikiwa mambo kama haya yakiwa yanaendelea kujitokeza huko Kariakoo. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara kiukweli wameshindwa kuvumilia, na sasa maana before tunakumbuka kwamba kuna yule bidada ambaye alikamatwa, na yeye pia hivi hivi alikuwa ameiba vijora, then wakamrekodi tu wakaposti, na walirekodi kipindi ambacho walikuwa wanamwambia kwamba ampigie simu mumewe kwa sababu ameenda kuiba alafu hela hana. Sasa alipomwambia kwamba alipie, akasema kwamba hela hana baada ya kudakwa kwamba alikuwa anaiba, ikabidi wampigie simu mumewe. Kwa hiyo yule bidada ilibidi ampigie simu mume wake, mume wake ikabidi atume hiyo hela ili mkewe aweze kuondoka. Na walifanya usamaria wema, mume wake alivyotuma pesa wakampa na vile vijola alivyoviiba aende navyo. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa hivyo kwa yule dada wa kwanza kabisa. Lakini this time around ni kwamba sasa hivi bwana, kiukweli naona wamechoka, wamevurugwa. Kilichotokea ni kwamba baada ya kuwakamata hawa wadada wakiwa wanaiba na kamera, CCTV kamera zilikuwa zimeonesha kabisa wazi walivyokuwa wanaiba, ikabidi huyu muuza duka awafungie ndani ya duka na kuanza kuwashushia kipigo. Na baada ya hapo watu walikuwa wamejaa, ndo wakatolewa nje wakarekodiwa video kama hivyo na zikasambaa. So video nyingine tunashindwa kuwaonyesha kwa sababu hao wadada wamepasuka. Kuna mwingine amevimba sana uso, mwingine amechanika mikononi humu. Kwa hiyo sio rahisi sana kukuonyesha kwa sababu hii platform ya YouTube huwa hawaruhusu kuonyesha vitu kama hivyo katika platform yao. Kwa hiyo sio rahisi kukuonyesha, lakini nataka tu nikuambie jinsi ambavyo hali ilivyokuwa kidogo. Ilikuwa ni tete tofauti kabisa na vile ambavyo zamani tulivyokuwa tunaona. Unajua bwana, zamani ni kwamba ukiona mwanamke ameiba huaga wanawake watu wanaoneaga huruma sana. Lakini sasa hivi ni mambo yamekuwa sawa kabisa na upande wa wavulana. Wavulana wakiiba huaga wanashushiwa kipigo, so the same pia sasa hivi na wadada nao pia wakiiba kama hivi tunaona na wenyewe nao pia wanatelemshiwa kipigo kama kawaida, lakini sababu ni kwamba watu wamechoshwa na hizi tabia.
Kwa hiyo hapa kuna comment nyingi sana na kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hili. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, wamama wawili wamekamatwa wakiiba Kariakoo. Wamama wawili watu wazima jamani, wanadhalilika. Kwa nini msifanye biashara jamani mpaka mmeamua kuiba? Ona sasa mnavyodhalilishwa na watoto wadogo kabisa ambao mnaweza hata kuwazaa. Kuna mtu ameposti hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba ukitazama tukio la wanawake wawili ambao inahisiwa kuwa ni wezi wakiwa wamekamatwa maeneo ya Kariakoo baada ya kutenda tukio hilo la uhalifu. Unahisi kwamba kwa nini wanawake wengi sana siku hizi wamekuwa wezi? Weka maoni yako hapa. Umeona bwana. Sasa nataka nikusomee pia comments ambazo zimetokea. Aha, kuna mtu amesema kwamba da jamani, mnang'ang'ania nini maisha ya Dar es Salaam? Si mwende tu vijijini mkatafute maisha kwa njia ya kilimo. Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba mtu ukiona bwana maisha amekupiga Dar es Salaam ni bora ukaenda kijijini. Kuna mtu mwingine anasema bwana nyie, mimi mwenzenu nimeogopa kweli jamani. Nimefikiria watoto wao jamani. Unamuona mama yako huku mtandaoni anapigwa kwa sababu ya wizi, unajisikiaje? Kwa mtu anaitwa Big Tembo anasema kwamba bwana, niliwahi kusema kwamba nikawahi kusema lakini nikapuuziwa kuwa mie mlevi. Wanawake wanatakiwa pia wafanye kazi, wezi ni okay. Haya, kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kwa nini huwa hawapigwi mawe kama wanaume? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba hawa wadada wanaoiba kwa nini huwaga hawapigwi mawe kama wanaume? Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana, Mungu kiukweli anilindie kizazi changu, hii ni aibu kwa kweli. Kwa sababu bwana du, bwana, unaingia mtandaoni ndo unamkuta bi mkubwa wako anafanyiwa vitu kama hivi, kumbe ndo mishe zake, sijui unajisikiaje? Kwa sababu bwana da, sema siku hizi bwana, baadhi ya wadada wadaa ni vibaka kinoma. Kwa mtu anasema kwamba bwana, si wangeenda Zanzibar kule, upigwi kabisa, wanakusema tu mpaka wanakusema tu na astakafiru za kutosha. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu kwamba bwana, yani alikuja mama dukani anataka kuniibia, unaona, eti nimpe nguo pesa ataniletea. Jamani, nilimshtukia eti simu kaibiwa, ana sherehe kwake na simjui. Akasema kwamba bwana, tafuteni pesa watu wa Dar es Salaam jamani, uzeeni msije mkaja kufanya vituko kama hivyo. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake, wengine wametoa experience ambazo wamekutana nazo na wenyewe pia katika masuala kama haya ya wizi. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba kwa nini watu wa mama kama hivi au wanawake kwa ujumla sasa hivi wameibukia sana kwenye hili wimbi la wizi, hususani huko Kariakoo kwenye mambo ya vijora na nini msimu huu wa sikukuu, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.